Leo hii tunaye Idi Mfuu ambaye amejichukulia headlines sehemu mbalimbali Tanzania kutokana na umaarufu wake wa kutembea na baiskeli umbali mrefu, na hii ni baada ya yeye kutembea mikoa mbalimbali ikiwemo kuelekea mkoani Kigoma kwa ajili ya kwenda kucheki mechi ambayo ilikuwa inachezwa kati ya Simba pamoja na Yanga. Tunakumbuka kabisa tarehe 11 ya mwezi wa 12 2021 kuna mechi itachezwa pale Dar es Salaam kati ya timu ya Simba pamoja na Yanga. Sasa leo anaanza safari yake rasmi kuelekea jijini Dar es Salaam kwa kutumia baiskeli kwa ajili ya kwenda kucheki hiyo mechi. Tuko naye hapa, tutazungumza naye. Mzee, habari ya leo?
Nzuri. Mimi kwa jina naitwa ndugu EDSS Mkuu. AK yangu natumia mzee Kitambi Noma. Kwa maana hiyo mimi ni yule mshabiki kindakindaki wa Yanga. Hii sasa hivi itakuwa mara ya tatu sasa kama nitaondoka leo. Kwa sababu mara ya kwanza niliondoka hapa siku ya Mwananchi sikukuu. Nikaenda pia ngao ya Hisani. Kwa hiyo itakuwa mara ya tatu sasa kama nitaenda hii safari. Mimi nilikuwa nataraji kuondoka leo Mungu akijalia, nilikuwa naangalia angalia situation ya mawingu, maka yale hewa sio rafiki sana, lakini nilikuwa naomba tu Mungu akinijalia niondoke leo, niendelee kupunguza kilomita hizo, maana nadaiwa kilomita zaidi ya 651 kutoka hapa.
Huwa unazifahamuje kilomita? Kwa mfano kutoka hapa Arusha hadi Dar es Salaam, labda location, sehemu za kupita.
Sasa nazifahamu kwa sababu ukitoka hapa unakwenda Himo. Ukitoka Himo kuna sehemu inaitwa Hedaru. Kutoka Hedaru unapita Segera, njia panda ya Tanga, kwa maana unaenda Kabuku. Kabuku Mkata, Mkata unaenda Msata, unachukua barabara ya kushoto unaelekea Bagamoyo. Bagamoyo unaingia Bunju B, and then unaanza kutafuta Tegeta, unaingia Lugalo, njia panda kwenda Kawe, tayari umeingia Mwenge, kwa maana yuko ndani ya jiji tayari.
Kipindi cha nyuma watu ambao hawakufahamu ulikuwa unafanya kazi gani?
Ndio, mimi kweli nashukuru Mungu. Mimi ni ex-soldier, mwanajeshi mstaafu wa zamani, wazee wa zamani waanzilishi. Mimi nimepigana vita Msumbiji, Uganda, Seychelles, lakini ndio hivyo. Wanasema jasiri haachi asili. Kwa hiyo bado natumika tumika hizi nguvu ziishie katika hali ya ugumu ugumu huu. Kinanipa nguvu kwa sababu mimi ni mshabiki wa Yanga tangia utotoni, nikiwa na umri wa miaka 7 naiombea Yanga ishinde. Kwa hiyo nataka niifanyie nini na hiyo wao pia kama watakuwa na jambo la kunifanyia, lakini nitangulie mimi. Ndio.
Unatamani labda pengine kukutana na viongozi wa juu wa Yanga, labda mzungumze nao au ulishawahi kukutana nao?
Hatujabahatika kukutana kwa mazungumzo, isipokuwa nilibahatika nilipoenda Kigoma, basi tukawa tumeongeongea nao, wakaniahidi kwamba bwana tutakujali, lakini bahati mbaya tulipofungwa ilikuwa kila mmoja atafuta tafuta mlango wa kutokea, hatukuwasiliana tena mpaka leo hii.
Kwenye baiskeli unakuwa na package ya vitu gani?
Kwenye basikeli na package tunajaribu kwanza maji, maana maji ndio muhimu kuliko mengine yote, mengine tu ziada kawaida kama matunda na kadhalika, kama unavyoniona hapa na matikiti ni gift ambazo nimepewa na watu bwana, kwa hiyo sikatai chochote kizuri kibaya lolote napokea madam zawadi. Kwa siku ya leo au kwa tarehe 11 lengo langu kwenda kuangalia mechi ya ligi kuu ya Tanzania baina ya Yanga na Simba ambayo ndio hiyo tulizindua kwa ushindi sisi wana Yanga tuliwashinda Simba goli 1 siku ile.
Unataraji kutumia siku gani mpaka kufika Dar es Salaam?
Lengo langu Mungu akinijalia siku 3 ama 4, lakini tatu mimi muhimu nazihesabia kwa sababu ili nifike muda mwafaka nitakiwa nifike Ijumaa, niwe nimeshafika pale. Kwa hiyo Jumamosi niwe uwanjani pale pale.
Kwa siku unaweza ukatembea kilomita ngapi?
Mimi najitahidi kwa siku nimefanya mazoezi ya kilomita zaidi ya 250, lakini najitahidi nisiwe chini ya kilomita 150. Mimi katika shughuli zangu nyingi nilikuwa na kina makamanda chief of staff, kama ulikuwa unamsikia bwana mmoja anaitwa Abdramani Shimbo, tulikuwa naye Seychelles. Mimi nilikwenda pale, nilimuomba kwa dakika chache tu kikomando nizunguke kisiwa kile cha Seychelles kwa sports. Kwa hiyo nilimaliza hilo. Kwa hiyo nilikuwa ni mzoefu tangia long time. Tangia muda mrefu. Kwa hiyo nilikuwa mwanariadha kabla, tumekutana kina Filbert Bainzao, kina Suleiman Nyambui. Kwa baada hapo nikabadilisha fani. Na hiyo bahati nzuri ikawa nime improve pia baiskeli. Baiskeli nimetembea nayo muda mrefu, nimeweza kusafiri safari za binafsi bila hata kuaga mpaka Musoma. Baada ya ulikuwa wapi? Bali nilikuwa safarini.
Na gharama labda pengine nani anakusaidia za njiani, labda kuna mvua unahitaji kulala?
Kwa kweli kuna lugha moja ya Kiswahili wanasema hali Mungu. Mimi huwa naachia Mungu tu mwenyewe hapo itakapokuwa ndo riziki mwenye kugusa ni support, lakini nilifika Musoma nikarudi. Nimejitahidi kufika maeneo kama Namanga mara nyingi, kuzungukia maeneo haya ya wilaya ya Siha. Kwa hiyo nifanya mazoezi mengi ya kutosha. Kwa hiyo mara nyingi huwa sisubiri msaada zaidi kutoka kwa subiri kwa yule tit for tat, yule mtakayeonana naye sasa na kuwezesha unazidi kusogea mbele zaidi. Sina mdhamini yoyote.
Kwa hiyo mimi lengo langu, ombi langu, wanayanga wajitokeze kwa bidii kabisa uwanjani kuja kushabikia timu yao ya wananchi. Hivyo basi mimi na imani Mungu akijalia, kwa sababu waswahili wanasema bora 90 minuti, usije na matokeo, isipokuwa tunaomba tupate ushindi. Mpira ni dakika 90, tuwapige watani wetu goli mbili tu zinawatosha, kwa sababu wakati tuliwafunga goli moja ikawa dhahama sana uwanjani. Kama mlisikia alifariki mtu pale uwanjani bwana. Hiyo kitu ilileta tabu kidogo, mtafaruku kwa watani wetu. Tukifunga tutachukulia matokeo tu kama kawaida siku zote. Kuna kushinda na kushindwa, kwa kawaida mpira. Mara nyingi mwandishi wa habari, issue hasa huwa ni kwenda. Waswahili wanasema ukiwa unaenda unakuwa huelewi, wakati wa kurudi unaelewa. Kwa hiyo kwa maana kwamba kama wafadhili wangu wataniambia bwana, pamoja na kufungwa tutakutafutia usafiri wa Air Tanzania, niko tayari. Lakini ukisema vipi, kwa kweli magoti yatakuwa amenyong'onyea, nitajitahidi kutafuta usafiri wa namna nyingine yoyote.
Ripoti za Ayo TV pamoja na millardayo.com, na mimi naitwa Godfrey Thomas Ng'omba.